Mpaka anaongea sasa hivi kwa saa za Afrika Mashariki, yani hivi ninavyoongea sasa hivi hapa, muda wangu unaniambia ni saa 4 na dakika 40, lakini kwa saa za New York Marekani muda anaongea sasa hivi ni saa 9 na dakika 40 alasiri. Sasa leo tarehe 10 kuna show kubwa kabisa ama tamasha kubwa kabisa ambalo linaitwa One Africa Music Festival ambalo limekuwa likifanyika kwa miaka takriban 4 sasa hivi. Leo linafanyika huko New York Marekani. Wasanii watakaotumbuiza ni pamoja na Diamond Platnumz, Wyclef Jean, Burna Boy, 2Face, Tekno, Tiwa Savage, Afro B, Casanova, Teni, Eddie Kenzo, Cranium, Rotimi, Jah Prayzah, Zlatan na wengine wengi. Kutoka Tanzania, Diamond Platnumz, Harmonize pamoja na Nandy ndio ambao walikuwepo katika listi ya wasanii watakaotumbuiza, lakini so far ni Diamond pekee ndio naweza kusema kwa uhakika kwamba atatumbuiza katika show hiyo kwa sababu tayari amekwisha fika Marekani. Lakini bahati mbaya Harmonize hataweza kutumbuiza, confirmed kabisa na yeye mwenyewe, kwa sababu amekosa visa. Ameweka tu maelezo ambayo yapo katika ubao ama sehemu nyeusi na kusema na kuandika tu visa, halafu akaweka emoji mbili za kulia. Maana yake ni kwamba amekosa visa, kwa hiyo hatakuwepo katika tamasha hilo la One Africa Music Festival New York Marekani. Kwa upande wa Nandy, I'm not sure kama naye atakuwepo, lakini kuna kila dalili kwamba hataweza, kwa sababu jioni jioni hivi kuna picha ameweka, yupo airport, uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere, Dar es Salaam. Sasa kwa kawaida unahitaji masaa mengi sana kuweza kufika Marekani na kwenda kutumbuiza siku hii ya leo. Kwa hiyo sidhani kama naye vile vile ataweza kwenda. Huenda naye vile vile swala la visa limekuwa changamoto kwake. Kwa hiyo ni Diamond pekee kutoka Tanzania ndiye ambaye amethibitishwa, na kwa location inavyosema katika Instagram yake tayari yupo nchini Marekani. Hatujui nini sababu ya kukosa visa. Diamond Platnumz yuko WCB, Harmonize bado tuna assume kwamba ana connection na WCB, achilia mbali haya ambayo anasema sasa hivi ambayo pia Fela aliyasema. Sasa inashangaza kidogo kwamba Diamond amepata halafu Harmonize amekosa. Anyways, huenda hakuna kusaidiana tena sasa hivi. Kuna maswali mengi sana ya kujiuliza ambayo bila shaka siku moja Harmonize atakuja kusema kwa nini imeshindikana yeye kupata visa. Lakini yote kwa yote ni kwamba patachimbika Marekani, kwa sababu hii roster itakayotumbuiza katika tamasha hili la One Africa Music Festival ni balaa tupu.